Ni msemo maarufu sana unaosema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Huu ni msemo ambao tumekuwa nao na ni msemo mara nyingi sana ambapo pale unaonywa lakini husikii na baadaye unakutana na majanga mbalimbali pale mbeleni, na ungesikiliza mwanzoni basi huenda usingekutana na hayo majanga. Sasa msemo huu leo hii watu wanamtupia Tanasha Donna. Tanasha Donna amekuwa karibu na Watanzania tangu mwaka 2018 pale tu ambapo Tanasha alianzisha mahusiano na Diamond Platnumz, na kipindi kile watu wengi wakasema kwamba Tanasha, kuwa makini sana na Diamond Platnumz, ukitaka kudumu na Diamond Platnumz basi jitahidi sana usimzalie, kwa sababu ukibeba mimba Diamond Platnumz na ukifanikiwa kuzaa basi hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz anakuchoka na anakuacha kabisa. Hii tuliona kwa Hamisa Mobetto, lakini pia tukaja kuiona kwa Zari the Boss Lady. Zari na Diamond Platnumz walikuwa serious sana, lakini baada tu ya Zari kumzalia Diamond Platnumz, hapo ndipo ambapo Diamond alipoteza ladha kabisa na Zari na akaamua kutafuta mpenzi mwingine ambaye ni Hamisa. Lakini pia Hamisa alipopewa mimba na Diamond Platnumz, hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz akapoteza kabisa hamu na Hamisa Mobetto, aka move on kwa mwanamke mwingine ambaye huyo mwanamke akatokea kuwa Tanasha Donna, na hivyo hivyo ikawa kwa Tanasha Donna. Hivyo hiyo ndio tabia ya Diamond Platnumz kwamba akishakupatia mtoto anakuchoka kabisa na ana move on. Hilo kwa bahati nzuri sana halijamtokea Zuchu, na tunashukuru sana kwa sababu Zuchu alikuwa ni Mtanzania ambaye watu wengi tulimuonya kwamba Zuchu, kuwa makini sana usibebe mimba Diamond Platnumz, kwa sababu pale tu ambapo utabeba mimba Diamond Platnumz na ukimzalia mtoto basi moja kwa moja Diamond Platnumz atakusahau. Sasa leo hii kuna story ambayo inasemekana kwamba Tanasha huenda amerudiana na Diamond Platnumz, na kuna vithibitisho mbalimbali ambavyo vipo na vinaaminisha kabisa kwamba sasa hivi Tanasha na Diamond Platnumz mambo shwari kabisa. Kwanza, kithibitisho cha kwanza, kuna picha ambayo imeonyesha Tanasha Donna kwa nyuma akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo la kwanza kabisa, lakini pia watu wanasema kwamba ugomvi wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz chanzo ilikuwa ni Tanasha Donna, kwamba Tanasha Donna aliposema anakuja Tanzania na vitu kama hivyo, na wakaanza kuchati vizuri na Diamond Platnumz. Hiyo ndio sababu iliyopelekea Zuchu kupata hasira na kuanza kugombana na Diamond Platnumz na mwishoni kuanza kuachana. Wewe ushangae tu baada ya Zuchu kuachana na Diamond Platnumz, leo hii ndo unamuona mtoto wa Tanasha Donna yuko pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa hapa inatupa jibu moja tu kwamba huenda Tanasha ndio chanzo cha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuachana, kwa sababu siku ambazo Diamond Platnumz alikuwa na date na Zuchu, Diamond alikuwa hawezi kumruhusu mtoto yoyote kuingia pale nyumbani kwake. Basi Diamond Platnumz alikuwa anaondoka Tanzania na kuelekea Kenya kwa ajili ya kumsalimia tu mtoto wa Tanasha Donna, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana mtoto wa Tanasha kuingia pale nyumbani wakati Zuchu yupo. Lakini sasa hivi Zuchu hayupo na mtoto huyu ameruhusiwa kwenda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba pia Tanasha Donna yupo pale nyumbani. Sasa watu wanasema kwamba kama ni kweli Tanasha ameweza kukubali na kurudiana na Diamond Platnumz, basi wanampa onyo kubwa sana na wanampa onyo kali sana. Kuna mashabiki hawajafurahishwa kabisa na hiko kitendo cha Diamond Platnumz kusemekana kurudiana na Tanasha Donna, hivyo wamemshambulia sana Tanasha Donna kwa maneno makali, kumwambia kwamba kama ni mistake kubwa Tanasha Donna ambayo utawahi kufanya basi ni kurudiana na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz tunamjua, Diamond Platnumz hatujaanza kumjua leo. Hii ni tabia ambayo Diamond Platnumz anayo, kurudiana na max zake, lakini pia baadaye anaweza kuwaumiza tena. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wanamshauri sana Tanasha Donna kwa ukali na kumwambia kwamba Tanasha, jitahidi sana usifanye mistake yoyote kwa Diamond Platnumz, hata kama ukimrudia basi usibebe mimba. Hilo ni jambo ambalo linashangaza sana, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki leo hii wanamshauri kwamba Tanasha kwamba abebe mimba na kumzalia mtoto wa pili Diamond Platnumz, lakini pia kuna wale mashabiki wa karibu kabisa wa Tanasha wanamwambia Tanasha, fanya juu chini usibebe mimba ya Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo watu wanamuonya sana Tanasha Donna, ni jambo ambalo watu wanamuhasa sana Tanasha Donna. Sasa kupitia mambo yanayoendelea sasa hivi mtandaoni, ni wazi kabisa kwamba Tanasha na Diamond Platnumz huenda ni kweli wamerudiana, lakini mashabiki wengine hawajafurahishwa, hivyo wanamshambulia sana Tanasha Donna na kumwambia kwamba Tanasha, Usituangushe. Fanya kama ni kweli umemleta mtoto basi mlete mtoto amsalimie baba yake na vitu kama hivyo, na wewe uondoke, lakini usirudiane na Diamond Platnumz. Hata kama kutakuwa kuna miemko ya hapa na pale, jitahidi sana kuzuia hisia zako. Hilo ni jambo na ushauri wa wazi kabisa ambao mashabiki wameamua kuutoa kwa Tanasha Donna kwa sababu wanamjua Diamond Platnumz ana tabia gani, na kipindi kile pia tulimuonya sana Tanasha Donna, Mange Kimambi alimuonya sana Tanasha kwamba simbebee Diamond Platnumz mimba, lakini Tanasha kutusikia aka move on na akabeba mimba, lakini baadaye ndo hivyo wakaja kuachana yeye pamoja na Diamond Platnumz. Asante sana. Una mawazo gani kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna? Hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali endelea kutazama video zetu mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.